Uchafuzi wa mazingira ni tatizo, lakini pia ni opportunity. Kwa mfano ukitazama katika bara la Afrika, tumebarikiwa sana na mbuga za wanyama, tumebarikiwa na bahari. Utalii ni kitengo kikubwa kwenye uchumi wa nchi nyingi hapa. Na changamoto ambazo zipo, kwa mfano kwenye nchi nyingi ambazo zina bahari, ni kuhusu uchafuko na plastiki. Au watalii ambao wanakuja, wageni wanaotembelea baharini kuacha malapa ambayo yametengenezwa na plastic. Hiyo kwa mfano ni moja. Kwenye mbuga za wanyama, changamoto zipo kwenye kukata miti bila kupanda, matatizo ya climate change hasa kwenye visiwa kama Zanzibar na vitu kama hivyo. Inatofautiana. Kwa mfano unaweza ukakuta tuseme nchi kama Tanzania, sehemu ambazo ziko kwenye ukondo wa baharini zimekuwa affected zaidi. Mwaka jana nilipata nafasi ya kwenda Zanzibar na unaona kabisa mashamba ya mchele Zanzibar, kwa sababu ya climate change maji yanaingia. Kwa hiyo kuna hizo sehemu tunaita hotspots za climate change. Kuna nchi nyingine kwa mfano Democratic Republic of Congo, hata hapa Kenya mambo ya utalii kwa sababu ya deforestation, watu wanakata miti kutumia mkaa wa kupikia. Kwa hiyo kuna impact inatofautiana na nchi. Moja ni bara la Afrika tumebarikiwa sana. Tuna bahari, tuna misitu, na sisi kama watu wazima hasa kizao chetu tuna jukumu la kutunza haya mazingira na bahari kwa ajili ya vizazi vinavyokuja.